County. Na leo mada ziko hapa moto moto. Nasikia kama Kindiki anasema anataka kupatia mapolisi wote transfer. Lakini leo mimi at least naona Kindiki amefikiria sana. Kindiki amefikiria sana. Kwa sababu gani? Unajua polisi akiwekwa kwa sekta ingine ama polisi akuwe mahali, polisi atachukua hapo kama kwake ama kwao. Unapata polisi anazoeana na mavijana wake za watu, hata polisi anaenda to extend, hata anaweza kula bibi ya mtu. Lakini saa hii wamepewa onyo, kama we ni polisi na umekataa kuchukua transfer letter, hakuna msara. Huyo ni Mr. Kindiki. Kama we ni polisi umekataa kutii amri ya Kindiki CS wenyu, hamutapata msara, wewe utafanya tu kazi. Gachagua anasema eti machifu wote kule ushago hapa ama hapa Nairobi, kama wameshindwa kumaliza mambo ya pombe, wote watatoka kazi. Sasa nataka kuuliza Gachagua hivi. Gachagua, ulisema kitambo wewe ulikuwa unakunywanga pombe. Kitambo 15 years ago ulikuwa unakunywa, wewe ulikuwa mlevi. Na saa hii pia nasikia unakunywa kidogo, unakunywa busaa kidogo. Sasa mimi nataka kuuliza Gachagua hivi. Sasa saa hii ndio unaona pombe ni mbaya. Lakini wakati ulikuwa unakunywa, saa hii unajua wakati Gachagua 15 years ago Gachagua alikuwa anakunywa busaa. Saa hii ame-upgrade anakunywa Chrome, Del Monte, Gilbey's. Saa hii sasa anaona kama chang'aa sio kitu. Gachagua, maguka zetu kule nyumbani wanapenda hiyo chang'aa, wanapenda hiyo busaa. Wachana nao wakunywe busaa, we kunywa Chrome. Hapo tuheshimiane. Unajua Gachagua aache kusumbua watu. Na tena nimesikia Gachagua kama imesemekana eti Gachagua anaweza kuwa impeached. Na mimi kama Oria kutoka Siaya, Gachagua ananisumbua sana. Gachagua unanisumbua sana. Na hata kama umekuwa impeached itakuwa imani kwangu. Nitakuwa na furaha kubwa. Kwa sababu gani nasema hivi? Unajua Gachagua, wakati Gachagua aliwekwa deputy president kutolewa DO kule nyumbani, kule Nyeri, aliona amefika sana. Lakini saa hii ako 50-50. Venye anaona Ruto anaendana na Raila, huenda anaweza tupwa nje yeye kama deputy president. Na mimi Gachagua, kama umetupwa nje, kuja tu tukusaidie maandamano. Kwa sababu Gachagua alikuwa anatudharau. Lakini sasa hii najua utatutaka kwa maandamano, hatutaenda. Hatuendi maandamano. Pia sisi kama watu wa maandamano tumegoma. Na ningependa kumalizia kuambia Mr. Sakaja, pesa yetu ya El Nino tafadhali turudishie. Na kwanza hao watu ni wajanja. Walidanganya watu El Nino inakuja. Watu wenye walikuwa naishi kwa nyumba ya mabati wengine wameenda nyumbani, wengine wameenda kwa nyumba ya block na hata huwezi lipa hiyo nyumba. Kwa hiyo Sakaja, tafadhali turudishie pesa yetu. Nini ni pesa ngapi? Haujui na umeshika mic. Sakaja, turudishie pesa yetu.
33 million.
Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunataka haki, hatutaki tudanganywe kila siku. Asanteni sana.